Tazama mikononi mwangu nimeshika.
Mtumishi unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Reverien Nduwimana, niko mtumishi wa Mungu kwa kanisa la Minevame Ville.
Mtumishi, tumekuona hapa, sijui hapa kuna shughuli ipi?
Hapa tuko hapa kwa sababu ya korali yetu kutoka huko Kongo. Tumekuja kutoa nyimbo zao ama miziki yao batie ku video. Mimi sasa kama kiongozi nimekuja na bashindikiza, niwaunge mkono.
Unaweza kuwaambia watazamaji wetu wanaosikia Yode TV, unaweza kuwaambiaje kuhusiana na hii korali?
Naweza kuwaambia watazamaji wakati watatazama hii miziki ama hii nyimbo wasikie ndani maneno imo ndani, kwa sababu kuna injili iko ndani. Kuna injili mtakatifu na itasababisha watu wengi wamkimbilie Yesu.
Asante sana. Huyu ni mtumishi Reverien kama mlivyomsikia. Hapa tupo location. Hii inaitwa bichi gani?
Hii inaitwa bichi ndogo, bichi ya serikali.
Asante sana. Kuna jambo lingine la mwisho ambao umesahau mtumishi, ambao unaweza ukawaambia watazamaji wetu?
Jambo naweza nikawaambia na wahimize watazamaji wetu wamfuate Yesu, kwa sababu ukifuata Yesu unafuata na hii nyimbo, kwa sababu hizi nyimbo zinaelekea kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante sana, tumekumbana na mtumishi wetu na umeweza kusikia ameongea maneno mawili matamu kwa ajili ya kuhimiza wasiomjua Yesu Kristo wapate kumkubali Yesu Kristo. Asante sana mtumishi, tunakushukuru na Mungu akubariki sana.
Asante na wewe pia. Asante na wewe pia.
Okay.
Bendera ni alama ya ushindi. Kwa Yesu tumaini langu.
Mimi kwa jina naitwa Ana Obedi.
Ana Obedi, nimeona mko hapa kwaya mzima. Mna shughuli gani hapa?
Hapa tuna shughuli ya kurekodi kanda video.
Mna shughuli ya kurekodi kanda video. Ni nyimbo zipi ambazo mnafanya shooting?
Ni nyimbo za Injili.
Hata nikifa najua siku moja nitafufuka.
Malengo yetu ni kuimba nyimbo za Injili kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu la kumtukuza Mungu na kuambia wengine wageukie Mungu.
Napepea bendera yake, naamini nitaishi milele.
Audio hizi tulirekodi hizi nyimbo kwa CD mwaka 2004 tukaenda Bukavu. Mwaka 2007 tukaenda Dar es Salaam.
Kwa hiyo sasa hivi mmekuwa na watenda mema ambao wamejitokeza baada ya kuona ni muda mrefu toka 2004 mmeweza kurekodi audio na sasa Mungu amewawezesha mmeweza kupata nafasi ya kuja kufanya shooting video. Hii ni kwaya gani?
Hii ni kwaya Aya Katre Jesus Power,
Ehe. Okay, wewe hii ni albamu yako ya ngapi unafanya shooting video?
albumu ya kwanza.
Huyu ni Ana Obedi. Unaweza kuwa na mengine ambayo unaweza kuwaambia watazamaji wa Yode TV?
Naweza kuwaambia tumgeukie Mungu ndo njia na uzima.
Kuna lingine ambao umesahau ambao unaweza kuwaambia watazamaji wetu?
Hapana, sina lingine, naona ni hilo la kumtukuza Mungu.
Kwenye msafara huu mna kwaya master anaitwa nani?
Tunaye Modei Felemon.
Kwa majina mimi naitwa Riziki Hassan. Niko hapa kwa ajili ya kazi ya shooting video. Ni nyimbo za Injili za kumtukuza Mungu ulimwenguni mzima. Nalenga kuwaambia au kuwasihi wale wasiomjua Mungu wapate kuinuka kiroho na kumtumikia Mungu.
Tazama mikononi mwangu nimeshika.
Kama nilivyosema mwanzo, yaani mimi sina mengi kabisa, lakini ningependa kuwasihi wale wasiomjua Mungu kupitia video hii wapate kuisikiliza na kuitizama kwa umakini, wapate kuifuata njia ya Yesu, kwa maana yeye ndiye njia ya uzima wa milele.
Kwa majina naitwa Alice Modei, jina maarufu ni Eliza.
Bendera ni alama ya ushindi.
Mimi niko hapa kwa ajili ya shughuli ya kushoot video.
Kwa Yesu tumaini langu.
Hizi ni nyimbo za Injili za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Hata nikifa najua siku moja nitafufuka.
Napenda sana watu waokoke wamwamini Yesu kupitia nyimbo hizi.
Napepea bendera yake.
Ningependa sana watazame mchezo ambao tunakwenda kucheza pamoja na nyimbo jinsi zinavyomtukuza Mwenyezi Mungu, na wao wajifunze namna gani wanaweza kumtukuza Mungu kupitia nyimbo hizi.
Naamini nitaishi milele na Bwana.
Naweza kushauria ndugu wenzangu ambao wako fasi mbalimbali, jamani, tunawasihi sana mumpende Yesu kwa sababu kwake ndiko kuna uzima wa milele. Acheni na mambo ya dunia, maana yote yatapita.
Napepea